Ujio wangu ni kuwa
Kichwa mma, naomba nisikilize. Uji wako mimi naujua. Inavyokuma kama mimi nainuma hivyo hivyo kama inavyokuma wewe. Kuna mtu katuzunguka hapa.
Kelele! Sikiza mzee, acha kunichukulia mimi mfu kati waliokuwa hai. Alafu mimi sio fara wala sio lofa kihivyo. Hivi wewe ulikuwa una maana gani kuchukua mwili wa mke wangu Safia na kuniachia mgomba?
Sikiza kichwa mma, hapa kuna mtu katuzunguka, kuna mkono wa mtu hapa, sio bure. Haiwezekani kuwa mgomba.
Sasa sikia mzee wangu, kama ulikuwa hujui, kwenye haya maisha kuna vitu vitatu tu. Kuna uhai, kuna umauti, lakini pia kuna uzima. Sasa usichokijua mzee wangu, usichokijua, mimi na upande wangu wa pili na kuacha sasa hivi, ila mimi na wewe tutakutana kwenye kikao cha kwanza. Hata kunichukulia poa.
Habiba! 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 Niko Habiba, rafiki yako. Nakumbuka mengi Habiba. Niangalie usoni Habiba. Habiba! Habiba! Habiba!
Mwanangu,
Mama,
mbona umekaa hivyo peke yako?
na majonzi mama.
Hayo majonzi sio yako peke yako mwanangu.
Ila ni rafiki yangu mama. Nashindwa kujizuia mama.
Wote tunajua mwanangu, hata mimi mwenyewe naumia sana kuondokewa na mwanangu. Kwa hiyo yote ni mpango ya Mungu, ni watu wote tunapitia huko huko. Kwa hiyo nakusihi mwanangu, nyamaza. Yeye katangulia, sisi tunafuatia.
Mama, ivumiliki mama.
Ndio mipango ya Mungu, utafanyaje? Mungu kashapanga lake, aliziwiliki. Kwa hiyo mwanangu, naomba futa machozi, twende nyumbani.
Shem. Shem. Sikia, embo acha kulia basi. Yaani toka muda ule mpaka sasa bado nalia.
Hujui tu shemeji. Hujui ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Naumia. Naumia.
Shem, mimi naelewa. Ila jua ni mipango ya Mungu shemeji yangu. Kila jambo huwa linatokea kwa sababu. Sawa. Shem, upaswi kulia hivyo.
Naumia.
Mimi najua kama naumia shemeji yangu. Usilie sana hivyo basi.
Shemeji, haujui ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Haujui. Moyo unaniuma.
Hivyo naelewa.
Nashindwa kuhimili mimi.
Naelewa shemeji, naelewa kila kitu. Nyamaza basi.
Umesikia? Shem, hebu kaa kimya. Usilie sana hivyo, sawa? Afu sikia, usilie sana hivyo, utawapa faida watu, sawa? Limeshatokea, limetokea tu. Hebu nakuomba, mimi kuna sehemu naenda mara moja, sawa? Nakuomba futa machozi afu ingia ndani. Narudi ndani ya dakika 2 nitakuwa nisharudi hapa. Sawa?
Sikiza mzee wangu, sitegemee unipange tena. Nimechoshwa kila siku nipanga panga tu kama ngonjera. Mimi sitaki tena ngonjera mzee wangu. Mzee Chaku, usichokijua yale ni maisha. Yale ni maisha ya mtu. Sasa uniambie titi for tat. Mwili wa mke wangu umeupeleka wapi?
Kichwa maji, usipayuke. Unapata faida hapa mtaani, watu wanapita.
Yote umetaka wewe mwenyewe kwa sababu mzee tumekubaliana vizuri. Naomba twende kama tulivyokubaliana mzee wangu. Maana mimi haiwezekani nimefanya jukumu kwa sababu ya maisha yangu mimi mwenyewe. Ile roho ujue mzee. Nimefanya vile kwa sababu ya maisha yangu mimi haiwezekani nateseka nataabika ujue.
Kichwa maji, taratibu, sababu tuko barabarani, watu watasikia. Mbona unapayuka baba?
Unataka wewe mwenyewe mzee wangu. Nataka twende kama tulivyokubaliana. Au unataka ujue upande wangu wa pili? Ukitoa upande wa mimi na wewe tulivyokuwa, si ndio? Oya, mimi sio mtu mzuri ujue mzee. Nimechanganyikiwa ujue, sitaki mzee, nimechoka, sitaki kesi ujue. Umesikia mzee Chaku, usinichukulie poa. Umesikia? Maana mimi haiwezekani, naumia, natoa mtu roho, nimetoa mtu roho ujue. Nataka nifanikiwe maisha yangu ujue. Tunataka kama tulivyokubaliana mzee wangu.
Tuliza wewe mkali. Yataisha.
Sasa sikia. Nakupa siku hizo siku mbili. Na sio eti mimi ndo nikufuate au kama hivi njiani tuonane, sitaki. Nataka wewe mwenyewe utoe vigoko vyako hivi uje mtaani kwangu mimi. Unipe jibu rasmi na sio jibu tu. Nataka pia tulivyokubaliana mafanikio yangu niyapate mzee. Nateseka ujue. Sishi vizuri. Na usichokijua, yaani umeuchezea moto. Kinachofuata ni kuungua mzee wangu. Shachoka mimi na ngonjera zako mpuuzi.
Kumbe kichwa maji mimi anijui, anayepanda kichwani. Nitamgeuza kuku sasa hivi, kama sio kuku au anapanda minazi, watu wanamparamia.
Sikia wewe. Mimi na nataka maumivu ninayopitia mimi na wewe upitie. Na ukifika kwenye kilele cha maumivu utaniambia. Na pia ukiniambia kuna swali utaniuliza nitakujibu.
Mzee vipi, mbona unazoa mchanga?
Nimechukua mchanga na shida nao.
Yaani mimi nimekanyaga hapo, afu na wewe unazoa mchanga. Unataka kuniroga?
We vipi? Mchanga nimechukua kwa ajili yangu mimi.
Oh, mwenda, mwenda, achana naye basi.
Oya mzee, mimi sirogeki.
Oh.
Hapa chuma cha pua.
Oh, mwenda, mwenda, achana naye basi tuondoke.
Oya mzee, mimi nakuzingua. Yaani usiniletee biashara zako kabisa.
Oh, blaza, oh, blaza mwenda.
Oya, we mimi unifanyi chochote wewe.
Oh, blaza mwenda.
Hapa Kigoma mwisho wa reli umeyakanyaga na mimi nitakuonyesha.
Oh, tuondoke, tuondoke zetu.
Wewe unajua unanisikia wewe?
Oh, blaza mwenda, achana naye.
Oya. Afu wazee wengine kama hawa ni nuks kabisa hawa.
Achana naye tuondoke. Anazingua huyo.
Afu mimi mzee huyu mwanangu mimi nitamfuata huyu mimi huyu.
Achana naye, anazingua huyo boya.
Shemeji, mbona unaweseka hivyo? Maana nimesimama hapa kwa muda mrefu, yani nakukuta tu unaweseka weseka. Shida nini?
Wewe acha tu.
Au bado una mawazo ya kumfikiria dadangu?
Eh?
Au una mawazo bado ya kumfikiria dadangu?
Hata shemeji, kuweseka kwangu na kumkumbuka dadako yani kunaingiana vipi yani? Yaani dadako nani afu kuweseka ni nini?
Sisi tumetoka kipindi kigumu cha msiba au?
Sasa ndo ili iweje yani? Afu samahani, kuweseka huko. Hebu shemeji kwanza njoo.
Naona mambo lele lele, mambo moto. Haya, mimi nilikuwa napita tu jirani zangu.
Afu vipi huyu? Yaani unajua mambo mengine ajabu kweli. Mtu anapita tena na mambo lele lele, mimi napita. Sasa ndo nini yani? Yaani kuna watu wengine Mungu aliwaumba yani kama maruba tu ndani ya bwawa. Afu na huyu leo huyu. Ubahati yake sana. Kweli Mungu kama akipanga mtu kuwepo atakuwepo. Huyu nilikuwa namkita chini leo. Ila haina shida, nitampata tena.
Ndio, mimi ninachotaka nimmalize huyu dogo alafu nipandishwe cheo. Na pia nataka nichukue mke wake. Hamna shida.
Kaka, mimi nimekukosea nini? Kwa nini unifanyie hivyo? Kaka, unataka kuniua mimi kisa mwanamke?
Sasa subiri nikwambie wewe. Hicho ulichokisikia ni ukweli mtupu. Na kwa kutokana umesikia, nilitaka nifanye baadaye, lakini nitakifanya sasa hivi. Sasa unasikia wewe? Huyu niliyomshika hapa mkononi, huyu ni wewe, na ni lazima nikuonyeshe. Umetikia wito eh?
Ndio, niambie.
Sasa sikia, tabia ya kumfuatilia shemeji yangu ife. Sawa?
Bro, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Yaani niachane na shemeji yako kivipi? Anyway, sikiliza nikwambie. Arofariki ni mdogo wako wewe. Lakini pia kumbuka, huyo huyo mdogo wako ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo siwezi nikamwacha shemeji akaendelea kulia peke yake, ingali maumivu ni ya sisi wote. Lazima nitaenda kumfariji.
Sasa sikia, aliyekufa ni mdogo wangu mimi. Tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo chonde na kuomba ukae mbali na shemeji yangu.
Kwani bro, wewe mbona unanifanya mpaka nikuhisi vibaya? Au wewe umehusika kwenye tukio la kumuua Dani?
Unasema?
Hujasikia?
Ah, kwa unataka ujue aliyemuua Dani eh?